Nimekuwekea habari hapa muda si mrefu kimuhusisha dada Wema Sepetu na namna ambavyo alikutana na waandishi wa habari pale jijini Dodoma ambako kulikuwa na mkutano mkuu wa chama tawala kwa Tanzania sasa CCM, na wasanii wengi walikuwepo pale. Mambo mengi yamefanyika, vitu vingi vimeendelea Dodoma na tayari watu wameshaanza kurejea katika jiji la pilika pilika Dar es Salaam na mambo mengi kuendelea. Lakini jambo kubwa lilikuwa ni mahojiano ambayo aliyafanya dada Wema Sepetu pamoja na vyombo vya habari, na kauli alizozitoa zimezua mjadala mzito sana sana sana. Timu Wema na Watanzania wengi wanaomtakia mema wamechafukwa vibaya mno, wakimtetea Wema kwamba ni kwa nini kila mara anaendelea kuulizwa maswali ambayo inawezekana yanaweza akamuumiza kwa namna iwayo yoyote ile. Sasa naomba nikusikilizishe kipande ambacho kimezua mjadala huo kabla sijaenda moja kwa moja kwenye kuzungumza na wewe juu ya kile ambacho timu Wema wamekizungumza na wamekifikisha katika meza ya Hatua TV leo hii. Nami nikasema tupate mawazo ya wadau wa Hatua TV kwa upande wao, hili wanalionaje, hii imekaaje na iko sahihi kiasi gani? Sasa baada ya hayo yote kujitokeza, hiki hapa ndio kitu ambacho alikizungumza Wema. By the way, ngoja nikusikilizisha alichokizungumza Wema ama alichokijibu Wema Abraham Sepetu, ndio tutakuja kuelewa ni kwa nini watu wameenda juu sana kumsema ama kuwasema watangazaji juu ya swali hilo. Tutakuja kujadili hapa pamoja. Usahau kusubscribe Hatua TV, lakini pia kutufollow Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Wema Abraham Sepetu huyu hapa.
Fika point nime give up. Na hata ikisema ikitokea sasa, ya kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako basi deal with it. Tuta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto itakuwaje?
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida. Sasa kama atakuwa anajua shida zangu then itabidi aishi nazo, kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu hu accept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah, kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know, nime thank God, I'm okay. Imefika.
Yes, I thank God I'm okay. Na imefika mahali nimekata tamaa kabisa. Sasa kauli ya Wema Sepetu imewaibua watu wengi sana sana sana. Mwingine anasema Mungu akubariki sana Wema. Wengine wote wanaotafuta watoto pia Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini ninyi mnaowauliza watu maswali ya namna hii hamjui inaumiza kiasi gani kwa mwanamke anayetamani uzao na hajabahatika kuupata, alafu kamuuliza maswali kama hayo. Ni maswali ambayo yamekuwa yakizungumzwa hapo mara kwa mara. Lakini mwingine anasema kwa nini mnamuuliza huyo maswali, ila waandishi nimeonyesha mikono. Mwingine anasema pain through her voice it's well draining hugs. Yani kwamba huyu dada inaonyesha kabisa kupitia sauti yake kuna maumivu magumu, maumivu makubwa sana. Mwingine anasema da, hii inaumiza sana na hii imeniuma. Mwingine akisema akiokoka kweli kweli akamwamini Yesu atamshangaza, lakini imeniumiza sana kwa ninyi waandishi wa habari kuendelea kumhoji kitu ambacho mnafahamu kinamuumiza. Huyu mwingine akasema Wema Sepetu ni kioo cha jamii, ni mtu ambaye mambo anayoyapitia ni kweli kuna wanawake wengi sana kama yeye wanayapitia. Hivyo basi namshukuru kwanza kwa kukubali kulijibu swali ambalo waandishi wa habari wamemuuliza, ingawa pia waandishi wa habari wametumia hekima. Kabla ya kuwatusi inatakiwa tuwapongeze kwamba Ni swala ambalo lipo kwenye jamii. Lakini nampongeza zaidi na zaidi dada Wema Sepetu kwa kuwa ametambua kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, na ni Mungu peke yake anayeweza kuamua nani kuwa na kipi. Hongera sana dada Wema. Kuikubali hali ni sehemu ya ushindi, lakini naamini umesema una 35, bado una nafasi ya kuwa bora na kuwa mama muda wowote. Mwingine anasema anajibu tu ila inamuuma sana, mwacheni akapumzike. Mwingine anakuombea utapata watoto mapacha na utaushangaa na utashangaa Wema. Tunza hii comment, kuna siku utaiona. Hii ni wazi kabisa, wengi sana wanamuombea mema Wema Sepetu, wengi sana wanamtakia kila la heri Wema Sepetu, na ni wengi mno wanatamani siku moja Wema apate mtoto kadri anavyoomba. Kuna watu wengi sana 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 wameandika comment. Nimepita tu baadhi. Kwa mfano anasema waandishi, please msiwe mnamuuliza haya maswali kwa kumwangalia tu kisaikolojia hayuko sawa. Mwingine anasema miaka 35 bado unazaa sana, muamini Mwenyezi Mungu, kuna siku utazaa. Watu wanazaa mpaka miaka 45, sembuse wewe. Muamini Mungu dada Wema. Anasema angekuwepo mwandishi ambaye hana mtoto mpaka umri wa Wema, ndio angejua uzito wa kuongelea mambo ya watoto kwa asiye na mtoto. Yes, bonge moja la comment nzito sana hii kwamba laiti hao waandishi wa habari wangekuwa wanafahamu maumivu ambayo watu ambao hawajabahatika kupata mtoto wanayapata kwa kuzungumzia ama kwa kusikia taarifa na comment za namna hii, basi wangefahamu ni kwa kiasi gani hawatakiwi ama si vyema sana kumuuliza mtu ambaye hana mtoto maswali ya namna hiyo. Ni wazi kweli kwamba katika vitu ambavyo vinakera ni kupewa ama ni kuulizwa swali la namna hii. Lakini nakuomba ukiweka pembeni hasira, ukiweka pembeni hisia na mambo kadha wa kadha, naomba tujadili jambo hili hapa. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kila mmoja akifahamu mwisho wake kabla hata yeye hajajifahamu. Ni wazi kwamba kuna kitu ambacho anakiweka ndani yetu, lakini pia safari ya maisha yetu tunaweza tukawa tunamkwaza mara nyingi sana vile tunavyoweza, na Mwenyezi Mungu akaamua kuturuhusu kuwa hai, akatufunza kwa namna nyingine. Simaanishi watu wenye mitihani duniani huwa wanapata mafunzo ya baadhi ya mabaya walioyafanya nyuma, hapana. Isipokuwa namaanisha kwamba baadhi ya mambo yanapojitokeza kwenye maisha ya watu yanatakuja kutukumbusha ukuu wa Mwenyezi Mungu, lakini pia kwamba yeye yupo. Kwa mfano, nikirejea kwa dada yangu Wema, hii kitu aliyoizungumzia ama inayoipitia si peke yake. Kuna wanawake wengi sana duniani kote wanaipitia hali kama hii. Lakini wapo ambao walishindwa kutambua kusudi la Mwenyezi Mungu ndani yao wakajinyonga. Wapo ambao walishindwa kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yao wakaondoka duniani. Wapo ambao walifanya maamuzi magumu wakihisi Mungu amewasahau, mwisho wao tumeona ulivyokuwa mbaya. Lakini the same, wapo ambao walisubiri, wakaomba na kumtumaini Mwenyezi Mungu, akawashangaza katika umri ambao hawakuutarajia. Imani ya Wema kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni thabiti na aliamini kuna siku atanyonyesha, atapakata, atakuwa mama. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, na naona inazidi kupungua, na anajaribu kuamini kwamba huenda Mwenyezi Mungu hajataka ama Mwenyezi Mungu hajaonelea kama na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanastahili kupata mtoto. Nasema kauli hiyo Wema, ni ngumu kukuambia ifute, lakini naweza kukuelewa kwa aina ya mahangaiko ambayo umeyapata, gharama ulizozitumia kwenye kutafuta mtoto mpaka sasa. Nafahamu kinachoendelea katika maisha yako, hivyo siwezi kukwambia ama kukueleza uiondoe hiyo kauli, isipokuwa natamani tu nikusihi na nikusisitize jambo moja kwamba Mwenyezi Mungu ni muumba wa mbingu na nchi, anamfahamu mwanadamu kabla hata yeye hajajitambua. Alijua aina ya maisha yake na mwisho wake kabla hajaishi. Vivyo hivyo naamini alijua safari yako ya maisha. Ugumu unaoupata sasa ni wa kitambo kifupi tu. Yawezekana kuna namna unaweza kumuomba vema zaidi Mwenyezi Mungu, na kwa sasa ni kumshukuru tu, kwa sababu naamini umemuomba vya kutosha. Ni kumshukuru ukiamini amejibu kwa namna ambavyo yeye anaona ni sahihi. Hii ni Hatua TV, niachie maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV with you every